Dr. Kikoyo Ishengoma. Endelea sasa Dr.
Mheshimiwa Spika,
Kikoyo.
na mimi nashukuru kupewa nafasi hii kuchangia wizara yetu muhimu ya elimu. Mheshimiwa Spika, mimi nitajikita kwenye COSTECH. Jana kwenye mjadala hapa, Mheshimiwa Spika, liliibuka swala la gongo na konyagi, kwamba hao watu wanaotengeneza gongo na konyagi mara nyingi wanakimbizana na polisi, kwamba ile ni bidhaa ambayo haitakiwi. Mheshimiwa Spika, tunao vijana wengi wa Kitanzania ambao wamevumbua vitu vingi. Miaka mitatu iliyopita tulikuwa na maneno hapa. Kuna vijana ambao walivumbua helikopta, sijui wako wapi leo. Lakini kuna vijana ambao walivumbua magari, wako wapi leo? Serikali yetu kupitia wizara hii imewapa msaada gani? Tumewaacha hao vijana wanahangaika wao kwa wao, wanatumia pesa yao, wanatumia muda wao, na ile end product kama serikali hatuioni. Tunawaacha tu na haya mambo yanapotea. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna kipindi nilisoma huko nyuma, Mwalimu Nyerere alikuwa na wazo la kuanzisha vijiji vya sayansi ambavyo vingewasaidia vijana ambao wana ubunifu wa aina yake, kwamba waende kwenye vijiji vile wakapate mwongozo na kushape yale mawazo yao, tuweze kupata wabunifu ambao wanaweza kutengeneza vitu tunavyoviona vinaelea. Mheshimiwa Spika, Ulaya ndege tunaziona zinatembea, magari yalibuniwa na kuasisiwa na vijana ambao walikuwa na ubunifu kwenye moyo wao. Na ubunifu, Mheshimiwa Spika, haufundishwi vyuoni, haufundishwi mashuleni, ila ni mtu anazaliwa ni mbunifu, haijalishi amesoma kiwango gani, ana elimu kiasi gani, lakini ana ubunifu ule. Sasa kazi yetu Mheshimiwa Spika, kupitia Wizara ya Elimu, hasa kitengo ile taasisi ya COSTECH, nadhani ndo kazi yake hiyo. Mwalimu alikuja na wazo la kiwanja, vijiji vya sayansi, tukaja na COSTECH. Lakini sasa Mheshimiwa Spika, ukiangalia pesa wanayopewa COSTECH, hawawezi kuendeleza viwango, ubunifu ambao mbele ya safari ungeweza kusaidia taifa hili. Mheshimiwa Spika, narudi kwenye jimbo langu. Mheshimiwa Spika, tunayo kazi kubwa mbele yetu. Nilikuwa naangalia maoteo kwenye jimbo langu tu. Mwaka huu vijana ambao wamesajiliwa darasa la saba, kidato cha kwanza, walikuwa 9,041. Mwaka 22, 23 watakuwa 21,159. Mwaka 24 tutakuwa na vijana 30,025. Lakini ukiangalia miundombinu ya shule tulizonazo ni zile zile. Mheshimiwa Spika, naomba wizara ijipange, vinginevyo kufika mwaka 25 tutafukuzana, kwa sababu wanafunzi walio kwenye shule za msingi ambao tunatarajia waingie kidato cha kwanza ni zaidi ya mara tatu. Na Mheshimiwa Spika, nikuombe Wizara ya Elimu ihakikishe kwamba mikoa ambayo iko pembezoni mwa nchi kama Kagera na mikoa mingine waiangalie kwa jicho la pekee. Ukienda kwenye mikoa ambayo mingi ya pembezoni walimu hawapo, unakuta shule ya msingi au shule ya sekondari ina wanafunzi 1200 ina walimu 6. Alafu tunaongelea ubora wa elimu, tunajidanganya. Mheshimiwa Spika, naomba Wizara ya Elimu tujipange kuhakikisha kwamba mikoa ya pembezoni tunaipatia kipaumbele kuhakikisha kwamba ina nyumba za walimu, otherwise walimu wote wanaopelekwa kule wanakimbia kwa sababu ya mazingira magumu. Lakini nipendekeze Mheshimiwa Spika, kwa mikoa ambayo iko pembezoni mwa nchi tuangalie kuwapatia motisha au allowance, ile wanaita hardship allowance, iweze kuwa sustain kule kwenye mazingira magumu ambako hakuna umeme, wakati mwingine hakuna barabara, na wakienda kule kwa kweli wengi wanakataa kwenda maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, naunga hoja mkono na Nawapongeza mawaziri wetu kwa kazi kubwa wanayoifanya, ila Mheshimiwa Waziri asisahau Ndalichako Secondary School. Nashukuru sana.
Huyo ni Dr. Kikoyo Ishengoma,